Karibu Mwari.
Ai, asante sana mheshimiwa. Haro, thank you.
Hello. Karibu.
Unajua mimi sikuwa najua unaweza kubali kumeet na mtu kama mimi.
Kwa nini? Kwa nini msichana yangu?
Unaona kama hujasoma upe yangu hiyo voice ya kuongea hata kama uko na opinion yenye ni opinion serious, sababu hizi ni vitu pia wewe unaona. Sasa mimi unajua nilitoka Meru nikakuja, nimekuwa nikikuja mpaka saa zingine hata nikaekwa na gari chini juu sikuwa nimelipa fare yote.
Ah, hiyo. Kwa nini huko niletea kidhanda?
Eh?
Kidhanda?
Nilikuja na miwa lakini wakasema nisikuje nayo huku kwako, lakini nilikuletea uwaulize usikie.
Oh.
Mimi siwezi kuja mkono tupu.
Asante. Kurudha bubwega.
Hii mbui kabisa. Unajua Kimeru?
Kidogo tu namba kwaria kidogo.
Haya. Sasa mimi mheshimiwa, mimi tu kuna vitu zimekuwa zikinisumbua roho.
Pole sana msichana.
Unaona? Ni heartbreaking. Sasa unaona tuna heartbreakiwa huku na wababa, alafu na tukikuja huku nje tuna heartbreakiwa zaidi.
Ala, kwa nini? Baba ana break wewe heart?
Si hivyo. Unaona ukifungulia news tu hivi, unaona wameua msichana mwingine, na already population ya wasichana ni kidogo.
Ah.
Saa hii wanaendelea kuua, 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 na hakuna kitu wanafanyiwa. Hata akiua kama ako na mapesa hivi ameshatoka jela.
Ai, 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 ai. Nataka nikuhakikishie na wasichana wote wa Kenya hii, mimi Kalonzo na wenzangu, tukipata mamlaka ya kuongoza Kenya hii, tutahakikisha watoto wanalindwa, kwanza watoto wasichana.
Sasa wewe
Na hii mauaji ovyo ovyo, juzi nimeona mama mwingine hapa Kajiado, anafanya kazi kwa Broadcasting Corporation, ameuawa tu, mama anajileta nyumbani, anauawa. Hata wakati huu nasikia waliomuua hawajapatikana. Kwa hivyo mambo haya ni mabaya, ile violence ya kina mama ni mbaya sana, kwa sababu tusipochunga kina mama hatuwezi kujivunia kwamba tuko na nchi.
Si ndio hata wewe unaona sana. Na sisi ndio peacemakers, we are builders, the connectors of the society.
Peacemaker kama vile unaonekana peacemaker kabisa wewe msichana.
Ndio maana nimekuja nikuongelesha in person.
Ndio.
Alafu kitu ingine nilikuwa nataka kukuambia, hatuna pad. Unaona mimi niko nazo, lakini unaona wasichana wengine hata wanaweza kosa kukuja shule,
Ah. Oh.
wanateseka kila saa. Na unajua hiyo ni kitu natural, ni natural occurrence, haiwezi kosa. Sasa nilikuwa nauliza, ukiingia unaweza fanya zikuwe free kabisa kabisa.
Hizi sanitary towels hizi. Kwanza hapa umekuja kwa Kalonzo Musyoka Foundation, na mke wangu na timu yake walikuwa wamejitolea kabisa kuhakikisha watoto wasichana wasikose kusoma, kwa sababu wakipata ile haja yao ya kila mwezi, wawe kabisa ni kama wavulana. Kwanza unajua wasichana siku hizi wamekuwa mbele kabisa. Unajua jana matokeo imetokea ya KCPE. Wasichana watatu mfululizo. Kwanza anaitwa Faith Mumo, mmoja anaitwa Wesonga, wanafuatana hivyo hivyo. Kwa wasichana wenyewe wakipatiwa hizo sanitary towels wasome vizuri, hata kwa class watafanya vizuri zaidi.
Watapita.
Kwa hivyo
Unaona venye wasichana wa siku hizi ni hardworking
wamepita hard working sana.
sana sana, mimi
Kwanza wale kutoka huko Meru wengi werevu.
sana. Oi, sisi tunakuanga maengineers sisi wote.
Ma genius, kama wewe naona genius.
Mimi nakuanga engineers, ni vile sipendi kujiongelea sana unajua.
Asante. Ai.
Alafu kitu ingine unaona venye hiyo venye mlieka hiyo rule ya kuweka wasichana wakuwe the same number kwa government. Mimi huwa sioni kama mli achieve hiyo kitu. So mimi nilikuwa na suggest at least hata kama si hata hatutapewa seat kubwa, at least kukuwe na namba kubwa ya watu wenye wanatuongelea kama wasichana.
Ah.
Unajua wewe unaweza kuwa una understand as a father ama as a husband, lakini the real pain iko kwa sisi wenye tuna experience hizi vitu.
Ah. Najua, lakini unajua wewe umewahi kusikia chama inaitwa Wiper? Juzi.
Sasa nimekuja aje huku kama sijui?
Aha. Asante. Sasa umesikia juu ya One Kenya Alliance?
Eh?
Tumejiunga wetu vyama vingi kama vile KANU, Wiper, ANC, Ford Kenya na wengine wengi wako Katika mstari wa kuingia kwa One Kenya Alliance. Timu hiyo yote sisi tumeamua kwamba lazima tuweke kina mama, tuwapatie kipaumbele. Juzi chama cha Wiper kikamweka candidate Machakos County, mama anaitwa Agnes Kavindu, amewabwaga wanaume wote kwa tikiti ya Wiper. Na alipofika kwa Senate, hata Senate nzima ilishangilia kwa sababu sema, "Hui mama umetusaidia, tulikuwa hatujafikia ile two third requirement ya katiba kwamba hakuna jenda moja kulingana na katiba ya 2010 ambayo inatakiwa kuwa na zaidi ya asilimia two thirds.
Si ndio?
Kwa hivyo huyo mama kuingia pale tayari Senate, hata bunge ya Senate ikivunjwa vile Justice Maraga aliyestaafu alikuwa ametoa maono kwamba bunge ivunjiliwe mbali. Sasa Senate, hata kama bunge inavunjwa, ya Senate haitavunjiliwa mbali, na hiyo msimamo wa Wiper sisi wenyewe tunaamini kwamba kina mama hata serikali itakuwa 50-50. Tunaamini Wasichana kina mama.
Kweli? Niambie ukweli, mheshimiwa.
Nakwambia ukweli kabisa.
Ni promise to bet. To bet. Ukikosa umembet na mimi.
Nimebeti na wewe.
Usikose.
Nikikosa nasema ni msichana mdogo.
Halafu mheshimiwa, kuna kitu ingine nataka. Mimi nataka uweke policy. Ukiingia hivi uweke policy yenye itakuwa ina make sure tumetumiwa fare. Na si fare ya kwenda pekee, fare return ticket.
Fare ya nini?
Si fare.
Ya kwenda wapi?
Si ya kwenda kutembelea baby.
Ai, ya, msichana. Sasa unataka kuharibu. Fare utumiwe free.
Tunatumiwa fare ya kuenda na ya kurudi na ya kutoa.
Hiyo mimi sikubali. Mimi ni mzazi.
Mbona?
Mimi ni mzazi.
Hapana, hizo ndio issues zinatu affect sisi.
Sitaharibu wasichana. Watatumiwa ovyo ovyo na wavulana.
Hapana, sisi hatuwezi haribika, we are good girls.
You are good girls.
Yes.
Unaweza kunihakikisha you be a good girl?
Mimi nikuletee signature milioni 1 next week.
Ya kufanya nini?
Si ndio ukubali uweke hiyo policy ya fare?
Mruhusiwe? Haiwezekani, haiwezekani. Wewe leta signature milioni 10 ndio nitakubali.
Na 10 million pekee?
10 million.
Mungu moja nikileta utaweka?
Ndio utajua Kenya kuna wazazi hawataki maneno hayo.
Sawa, ngoja utaona. Naenda kuanza kuzitafuta kucollect hizo signature leo.
Ala? Utanishtua msichana yangu.
Hii kitu niko serious nayo sana.
Ai, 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 ai. Ai, ai, ai.
Lakini sasa
Lakini kwanza soma, kwanza soma. Wacha hii maneno ya kutumiwa fare.
najua wewe ni busy man. So, sitakaa sana. Unaona sasa nimejiongea. Sita waste time yako, ni hivyo.
Asante.
Alafu utaniambia kama ulipenda miwa za Meru. Asante kwa muda.
Nitakuelezea. Asante.
Mungu akubariki, mheshimiwa.
Urutha bwega msichana mwari wetu.
Thank you. Bye.
Asante. Haya. Ai, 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 ai. Now I didn't know. Now I'm beginning to see what these things are. I mean, such an innocent girl can go so crazy.